Gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 17 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Samia ataka wananchi kulipa kodi kuleta maendeleo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe inasema Samia ataka wananchi kulipa kodi kuleta maendeleo. Lakini Mbowe alia na madini Tanzanite kutonufaisha Tanzania. Huyo ni Mbowe alia na madini Tanzanite kutonufaisha Tanzania. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, waandishi wazuia kusikiliza ushahidi kesi alikuwa RC. Waandishi wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi aliyekuwa RC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Wadau waibuka kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa ya R4. Wadau waibuka kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa ya R4. Lakini NIDA yatishia kusitisha matumizi ya nini? NIDA yatishia kusitisha matumizi ya nini? Dar es Salaam yaongoza kutokuchukua vitambulisho. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na Kenya maandamano yafanyika tena. Huko Kenya maandamano yaendelea kufanyika, yafanyika tena. Na Trump amchagua Vance mgombea mwenza. Trump amchagua Vance kuwa mgombea mwenza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Hizo ni hanga za kimataifa. Huyo ni Trump amchagua Vance kuwa mgombea mwenza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie sasa kwenye gazeti la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi inaanza na habari ukurasa wa 5, Mbowe Chadema haitasusia uchaguzi. Huyo ni Mbowe asema Chadema haitosusia uchaguzi. Lakini CCM ni mkakati ya kudhibiti Sugu. CCM na mikakati ya kumdhibiti Sugu. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni zigo la madeni nje mwiba nchi za East Africa. Zigo la madeni nje mwiba nchi za East Africa. Lakini kila nchi inalia kivyake kuhusu ukubwa na mwenendo wa madeni yaliyozidi kugeuka mwiba. Hizo ni nchi za Afrika Mashariki zalia na madeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na aliyeua kwa wivu wa mapenzi naye kunyongwa, mke atoa ushahidi. Aliyeua kwa wivu wa mapenzi kunyongwa, mke atoa ushahidi. Ndugu waeleza aliyomsibu Kombo mahabusu. Ndugu waeleza yaliyomsibu Kombo mahabusu ni nani huyu? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina ukurasa wa 5. Hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea da. Hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea Dar es Salaam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Tanzania na Omani kuimarisha usafiri wa anga. Tanzania na Omani kuimarisha usafiri wa anga. Na huku Rais Samia akataa daraja kupewa jina lake. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan akataa daraja kupewa jina lake. Aiangiza liitwe Mama Maria kama zawadi ya kumtunza Nyerere wakati wa kupigania uhuru wa Tanzania. Lakini azindua mtandao wa barabara mkoani Rukwa, aelekeza mbolea ya ruzuku iwepo na asisitiza mahindi yanunuliwe kutoka kwa wakulima wa vijijini kwa gharama ya shilingi 600 kwa kilo, na mji shilingi 650 kwa kilo, ni 600 kwa kilo, lakini mijini ni shilingi 650 kwa kilo. Huyo ni Rais Samia Suluhu. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Azindua daraja barabara ya mkoani Rukwa. Lakini miradi mipya ya uwekezaji nchini kutoa ajira 121,209. Miradi mipya ya uwekezaji nchini kutoa ajira 121,209. Hiyo ni habari pata kwa kina kwenye kurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga.
Lakini bado ukurasa wa pili, bilioni 1.6 kusomesha wataalamu wa nyuklia nchini. Bilioni 1.6 kusomesha wataalamu wa nyuklia nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo kuna nini kwenye kurasa za mbele? Inaanza na habari inayosema mchungaji Msigwa aifyatua Chadema arusha kombora zito. Ni baada ya siku kadhaa mchungaji Msigwa kutoka Chadema na kuhamia CCM, sasa arusha kombora zito. Lakini ATCL kulikabili ATCL kukilabeni watoa ofa upimaji wa afya nchini India. Lakini mwalimu New Vision ya Mererani ajinyonga shule. Mwalimu wa New Vision ya Mererani ajinyonga shuleni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na habari kubwa ni Samia atoa agizo ununuzi wa mahindi. Samia atoa agizo ununuzi wa mahindi. Vijiji vyanunuliwa shilingi 600, lakini mjini ni 650. Azindua barabara jengo la halmashauri. Huyo ni Rais Samia azindua barabara jengo na jengo la halmashauri. Lakini bilioni 6.6 kujenga minara 45 Kagera. Bilioni 6.6 kujenga minara 45 Kagera. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na milivita ya matibabu yatoa Dar es Salaam kutoa matibabu bure. Melivita yatua Dar es Salaam kutoa matibabu bure. Hiyo ni meli kutokea wapi? Lakini RC atoa utaratibu wa tiba kuingia bandarini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema mikoa 15 kukosa umeme kwa siku mbili. Mikoa 15 kukosa umeme kwa siku mbili. Na CWT Igunga wampongeza Dr. Samia. CWT Igunga wampongeza Dr. Samia. Walimu zaidi ya 1058 wapandishwa madaraja. Hii ni kongole kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa walimu zaidi wapandishwa madaraja. Na CWT Igunga wampongeza Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo kurasa mbele inasema serikali ya CCM ilivyojenga fursa zinazozalisha ajira. Lakini kiongozi ya mpasa awe mfano na maadili mema. Kiongozi ya mpasa awe mfano wa maadili mema. Na ACT Wazalendo acheni hizo, rudini njia kuu. ACT Wazalendo acheni hizo, rudini njia kuu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari inayosema utoroshwaji chakula nje, Samia awapa marasi na madisi maagizo mazito, aonya utoroshaji wa chakula nje ya nchi, ataka wakuu wa mikoa wilaya kudhibiti. Lakini tumedhamiria kuhifadhi na kunusuru nguvu za wakulima. Tumedhamiria na kuhifadhi nguvu za wakulima. Lakini bado kuna habari inayosema somesheni watoto wa kike kuwaepusha na unyanyasaji. Somesheni watoto wa kike kuwaepusha na unyanyasaji. Lakini Nape Nnauye azipa Vodacom TTCL miezi mitatu kukamilisha ujenzi wa minara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa mbele linaandika basi la tumbukia mtoni na kuua. Basi la tumbukia mtoni na kuua. Lakini maagizo ya serikali kwa TRA utekelezaji waanza. Maagizo ya serikali kwa TRA utekelezaji waanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Samia kuthamini afya za Watanzania. Samia kuthamini afya za Watanzania kunachochea kwa kasi mafanikio MCD. Huyo ni Samia asema kuthamini afya za Watanzania kunachochea kwa kasi mafanikio ya MCD. Lakini bado kuna habari inayosema Samia aendelea kukoleza dhamira yake akiwa Rukwa. Samia aendeleza kukoleza dhamira yake akiwa Rukwa ni ya kumtua mwanamke ndoo ya maji. Sasa kutoa maji ziwa Tanganyika kuyapeleka Singida, Rukwa na Katavi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia amaliza ziara Katavi akikosa baya. Samia amaliza ziara Katavi akikosa baya. Serikali yaishukuru Denmark kwa misaada. Lakini meli vita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho Dar es Salaam. Meli vita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho Dar es Salaam. Kwa habari hii gazeti lako la Majira linakuletea habari kwa kina kuhusiana na meli vita hii na namna ya kupata matibabu. Na tukiachana na gazeti hilo, tuangazie sasa kwenye Jamvi la Habari. Ndani ya gazeti ya Jamvi la Habari linaanza na habari kabisa ukurasa wa juu, mchungaji Msigwa akomaa na Mbowe. Bado yuko na Mbowe, huyu ni mchungaji Msigwa baada ya kuhamia CCM. Lakini habari kubwa ni bwawa la Nyerere mambo mswano. Bwawa la Nyerere mambo mswano, ujenzi wafikia 98%. Mtambo wa tatu megawati 235 washwa katika wawashwa. Dr. Biteko ashuhudia lakini asisitiza wa Tanzania wanahitaji umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, ni bwawa la Nyerere mambo mswano. Lakini kuna habari inayosema umakini watakiwa utitiri wa vyama vya uchaguzi. Umakini watakiwa utitiri wa vyama vya uchaguzi. Hiyo ni vyama. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenyewe kurasa mbele inaandika Rais Samia atoboa bei elekezi ya mahindi. Rais Samia atoa bei elekezi ya mahindi, asema yanunuliwe kwa shilingi 600 kwa kilo vijijini, lakini 650 kwa kilo mjini. Na mwalimu wa shule ya msingi ajinyonga akiwa shuleni. Mwalimu wa shule ya msingi ajinyonga akiwa shuleni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inasema zaidi ya shilingi bilioni 6 kujenga minara 45 Kagera. Shilingi bilioni 6 kujenga minara 45 Kagera. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenye kwenye kurasa mbele andika Dr. Samia atoa wito kulindwa miundombinu ya barabara. Lakini Dr. Mwinyi, tunajivunia ushirikiano na Marekani, aeleza mikakati ya kuimarisha uchumi na demokrasia. Lakini serikali itaendelea kutatua changamoto za wananchi. Lakini kuna habari kubwa ikionyesha kuna umuhimu wa kuendeleza tamasha la mwaka Kongwa. Kuna umuhimu wa kuendeleza tamasha la mwaka huko Kongwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Dar City Tausi Royal za tibua BDL. Lakini kambini ubaya ubwela. Hili nini? Neno lasema kambini ubaya ubwela. Vaibu la marasta wapya la noga Misri. Lakini kuna habari inayosema hawana ugenini wala nyumbani. Ni nani huyo? Basi gazeti lako la Mwanaspoti kuna habari inayosema hawana ugenini wala nyumbani. Ahmedi ana roho ngumu. Huyo ni msemaji wa Simba Sport Club. Ahmedi Ali ana roho ngumu. Lakini Dube ambakisha Musonda Yanga. Dube ambakisha Musonda Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Dube ambakisha Musonda Yanga. Na Southgate anatoka, Tuchel anaingia. Southgate anatoka, Tuchel anaingia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kurasa za nyuma. Ligi kuu kuanza Agosti 16. Hii ni NBC Premier League burudani kuanza Agosti 16. Lakini CPA itasumbua ligi ya mabingwa. CPA itasumbua ligi ya mabingwa. Mbuga. Kuna habari inasema mwenyekiti atolewa nje sakata la Lawi. Mwenyekiti atolewa nje sakata la Lawi. Mbunga Asenga akabidhi jezi kwa Udzungwa. Lakini nyota Simba atimkia Mashujaa. Nyota Simba atimkia Mashujaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika kocha wa Azam atoa neno kambi Morocco. Lakini Simba yanasa dawa ya mabeki wa bishi. Simba yanasa dawa ya mabeki wa bishi. Lakini Simba Coastal za kabana ko sakata la Lawi. Simba na Coastal zaendelea kukabana ko sakata la Lawi. Singida Big Stars waanza kambi Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo. Lakini habari ya kimataifa inamuonesha Kylian Mbappe tangazo rasmi na apokelewa huko Real Madrid. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kimataifa. Na kwenye gazeti la Uelekeo, Simba haina ubavu kumzuia Chama Yanga. Simba haina ubavu kumzuia Chama Yanga.
TFF yamkumbusha usajili kimataifa mwisho Jumamosi. TFF yakumbusha usajili kimataifa mwisho Jumamosi. Azam FC Simba zafurahia VAR. Azam FC Simba zafurahia VAR. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira, Simba yamfungashia virago Pa Omari Jobe. Pa Omar Jobe achukua thank you. Kambini Misri gari limewaka, wachezaji wafunguka. Hiyo ni Simba, na huku Pa Omar Jobe apigwa thank you. Lakini Yanga Gor Mahia kufungua uwanja mpya Kenya. Yanga na Gor Mahia kufungua uwanja mpya Kenya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Na kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo, sakata la Lawi, Simba Coastal mtihani kwa TFF. Aucho ampasua kichwa Andambwile. Aucho ampasua kichwa Andambwile. Kamati sasa kuamua. Mutale naye asema nyota wengi Afrika wanatamani kuchezea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye ulimwengu wa michezo, Majaliwa Azam Media ameandika historia ya kukuza sekta ya michezo. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aipongeza Azam Media kwa kuikuza sekta ya michezo. Lakini Simba yamtupia virago Pa Omar Jobe. Simba yamtupia virago Pa Omar Jobe. Yanga yaalikwa Kenya kucheza dhidi ya Gor Mahia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye Zanzibar Leo, ligi kuu bara kuanza Agosti 16. Jobe atemwa Simba. Yanga yaahidi kutoa burudani Afrika Kusini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini JKU yaitupia paka wa uso ZFF Kagame Cup. JKU yaitupia paka wa uso ZFF Kagame Cup. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Na habari kubwa katika ulimwengu wa soka ya Simba ni Pa Omar Jobe kutemwa na Simba. Huyu ni Pa Omar Jobe ambaye alikuwa akisikika midomoni mwa wanamsimbazi wengi, sasa hatimaye imefika na kutupiwa virago. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako mbalimbali nchini Tanzania. Na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.